بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani katika suratu Abasa au suratu Safara. Tulishilia katika darasa letu la jana katika aya ya 10 isomayo fa anta anhu talaha, akiwa analaumiwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa kuonesha hali yake ya kujali, kumjali kafir ambaye yeye mwenyewe hajali kunako masala ya iman na ilmu aliyokuwa nayo mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah tabaraka wa taala akamwambia, ama yule ambaye ameonesha hali ya ukwasi, hali ya kutoshelezeka kwa mali alizokuwa nazo na wingi wake, au kwa jaha na nafasi aliyokuwa nayo na nguvu zake, mtu huyu wewe Muhammadi tasadda, ai tatasadda lahu, ndiye ambaye unaonesha hali ya kujali na kumtegea sikio ukamwacha yule kipofu. Wama alayka alla yazakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Ama yule ambaye amekujia akiwa anatembea kwa haraka, akiwa anakimbilia kutaka kujua jambo la dini yake, akiwa amelenga kujulishwa hukumu na mambo ya kheri, ilhali amekuja ilhali anaogopa kumwogopa Allah katika moyo wake kwa kujua kwake utukufu aliokuwa nao Mola wake, au ilhali anaogopa kuwaogopa kaumu ya makafiri na udhia wao kwa tendo la yeye kuinua mguu wake mosi, mguu pili mpaka kwako, au akiwa anaogopa kujikwaa na kudondoka na kuanguka kwa kuwa yeye ni kipofu na amekuja hana wa kumkokota, basi huyu wewe Muhammadi wampuuza, wajighafilisha naye. Kalla innaha tadhkira. Kwa hiyo aya leo tutaanza ni kalla innaha tadhkira. Anasema subhanahu wa ta'ala katika mlolongo wa itab na lawama za Allah kumlaumu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema subhanahu wa ta'ala, kalla, sivyo hivyo. Baadhi ya ahlul ilmi wamesema herufi kalla katika Qur'ani imekuja katika moja ya maana mbili. Kalla kwa maana ya ni haki kabisa, ni haki kabisa. Kalla kwa maana haqqan, ni haki kabisa. Na wako waliosema kalla, huja hii ikawa ni herufi inayofidisha rad'un wa zajr, makemeo, anakemea, sivyo hivyo.
Anasema kalla innaha tadhkira, tukijalia kwa maana ya haqa tukaendana kama alivyosema al-Imam Sa'di. Kalla ay haqa, ni haki kabisa. Innaha tadhkira, hakika mawaidha haya ni ukumbusho kutoka kwa Allah. Innaha ay inna hadhihi almaw'idha tadhkiratun min Allah, hakika mawaidha haya ni ukumbusho. Innaha tadhkiratun, hakika mawaidha haya tadhkira ni ukumbusho. Ay tadhkiratun min Allah, ukumbusho utokao kwa Allah. Kwa ukumbusho huu yudhakiru biha ibadah, anawakumbusha waja wake. Wayubayinu lahum fi kitabihi, na anawabainishia Allah katika kitabu chake ma yahtajuna ilayhi, yale ambayo waja wake wanayahitajia. Wayubayinu rushda min alghayyi, na anabainisha kwa ukumbusho huu uliopo katika kitabu chake, anabainisha Allah uongofu kutokamana na upotevu. Ndiyo maana ya haya maneno kalla, ni haki kabisa. Innaha tadhkira, hakika mawaidha haya ni ukumbusho utokao kwa Allah. Na wako waliosema kwamba kalla, herufi hii hufidisha rad'un wa zajr kama tulivyosema. Kwa hiyo itakuwa kalla, sivyo hivyo ufanyavyo Muhammadi, sivyo hivyo. La taf'al mithla ma fa'alta, usifanye tena mfano wa ulioyafanya. Imekuwa na kalima tu ya rad' wa zajr, unakemea na unazuia usifanye mtu tena jambo hilo. Ai maana yake la taf'al mithla ma fa'alta, usifanye mfano wa ulioyafanya, usirudie. Innaha tadhkira, hakika ya hizi aya za Qur'ani ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziteremsha juu ya mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tadhkira ni ukumbusho. Kama ni ukumbusho, tudhakiru al-insana bima yanfa'uhu, basi ukumbusho huu unamkumbusha mtu yale ambayo yatamnufaisha. Watahuthuhu alayhi, na ukumbusho huu utamkumbusha mtu yale ambayo yatamfanya ahimike, awe na hima. Na unamkumbusha ma yadhuruhu, yale ambayo yatamdhuru. Watuhadhiruhu minhu, na hizi aya zinamtahadharisha na hayo ambayo yatakuwa na madhara na yeye. Wayatta'idhu biha alqalb, na yale ambayo moyo utawaidhika nayo. Haya amesema al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Sasa hii dhamiri innaha inarejea wapi? Al-ayat al-Qur'aniyya, hizi aya za Qur'ani. Na wako waliorejesha dhamiri kwenye innaha, hiyo dhamiri innaha, ay innaha hadhihi al-ayat, hakika ya hizo, yani hizo aya hapo. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha, hakika hizo aya ambazo wanasema baadhi ya wafasiri kipindi Jibrili anazisoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema al-Imam al-Hasan al-Basri, kana kwamba uso wa Mtume umemwagiwa majivu alayhi salatu wassalam, zilipokuwa anasomewa na Jibril hizi aya hizi tangulizi katika hii sura, uso wa Rasul ulibadilika, akawa anasubiria kipi atahukumiwa baada ya haya yaliyotangulia. Sasa anaambiwa innaha, hakika hizi aya hizi, au innaha dhamiri yarejea katika sura, innaha, hakika ya hiyo sura hiyo, yani suratu Abasa, kwako wewe Muhammad, tadhkira, ni ukumbusho. Au pia hurejea innaha ikawa dhamiri ya kusudiwa kurejea kwa Qur'ani, innaha, hakika hiyo Qur'ani. Sasa mtu atauliza, mbona Qur'ani ni mudhakkar, ina sifa ya kiume, alafu ha ni dhamiri ya kike? Kwa nini imepewa dhamiri ya kike Qur'ani yenye dhamiri ya kiume? Kwa nini?
Au kimechungwa kipi? Ahlul ilm wanasema wat-ta'nith, na hiyo dhamiri ya kike bi'tibari al-khabar, kwa kuzingatiwa habari yake. Innaha, habari imekuja tadhkira, na tadhkira kuna taa marbuta kufidisha kitu cha kike, tadhkiratun, kwa kuzingatiwa khabar. Dhahiri eh? Naam. Innaha tadhkira, hakika hii Qur'ani ni tadhkira, ni ukumbusho na ni mauidha. Au hizi aya hizi ni mauidha, ni ukumbusho, wakumbushwa. Na haki ya ukumbusho na mauidha, an tatta'idha biha, ni wewe uwaidhike nayo, ndiyo haki ya mauidha, waidhika nayo. Watakbalha, wewe watakiwa uyakubali. Watamal bimujibiha, na ufanya amal kwa mujibu wa yale maelekezo uliyoyapata. Kisha akasema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 12, faman shaa dhakara, faman shaa dhakara, bas yeyote atakaye, faman shaa, bas yeyote atakayetaka, dhakarahu, ataikumbuka hii Qur'ani, atayakumbuka haya mauidha. Kwa maana amila bi, atayafanyia kazi. Atakayetaka kuyafanyia kazi mawaidha haya atayafanyia kazi. Na hili wanasema ahlul ilmi ni sawa na ile aya ya Allah ya 29 katika suratul Kahfi, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulil haqqu min rabbikum, iseme ile haki itokayo kwa Mola wenu. Wa qulil haqqu min rabbikum, iseme ile haki itokayo kwa Mola wenu, iseme haki. Faman shaa falyu'min, anayetaka kuamini na amini. Waman shaa falyakfur, anayetaka kupinga na apinge. Kwa aya hii ni sawa na ile aya 29 ya suratul Kahf. Faman shaa dhakara, atakayetaka kukumbushika kwa ukumbusho huu na akumbuke, kwa maana ataufanyia kazi. Au faman shaa, basi yoyote atakayetaka, dhakara ma nazala min almau'idha, atayakumbuka na kujikumbusha yale yaliyoshushwa katika mau'idha, fatta'adha, akawaidhika. Waman shaa, na atakayetaka, lam yatta'idh, hatawaidhika. Kwa hiyo ana khiari mtu awaidhike na haya au asiwaidhike. Allah katika hii aya ametoa khiari. Wanasema ahlul ilm, fallahu ja'ala lil insani al-khiyara qadara baina an yu'min wa yakfur. Allah amemjalia mtu katika hii aya kwamba ana khiari yeye mwenyewe, tayari ameshabainisha. Kwa hiyo una khiari ufuate au usifuate. Khiari hii amempa mwanadamu kisharia au kikadari. Nani atajibu? Khiari hii ambayo Allah amempa mtu kwamba awaidhike na hii Qur'an, awaidhike na hii sura au asiwaidhike, ana khiari. Khiari hii aliyoitoa Allah kwa mja wake ameitoa kisharia au ameitoa kwa kadari? Nani atajibu? Hakuna. Allah ameitoa hii khiari kikadari. Kivipi niseme kikadari? Kwamba tayari ameshaandika kwamba litapatikana kundi litaingia peponi, litapatikana kundi litaingia motoni, peponi na motoni. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kundi litaingia peponi na liko kundi litaingia motoni. Kundi ambalo litaingia motoni ni lile ambalo limegoma kuwaidhika na hii Qur'an. Kwa hiyo ametoa khiari kwa hii aya, lakini khiari hiyo si kwamba anapenda, hapendi hilo. Allah hapendi ukafiri kwa waja wake wala hauridhii. Ndio maana akasema kwenye Qur'an, wala yarda liibadihi al-kufra, haridhii kwa waja wake ukafiri.
Lakini yeye ndiye aliyeumba ukafiri na akaumbia watu. Yeye ndiye aliyeumba ukafiri na ameumbia watu ukafiri. Kwa lazima wapatikane makafiri. Kwa nini? Kwa kadari yake aliyoipitisha. Kwa hiyo hii khiari kadhalika ya mtu kuwa na khiari, aamini au asiamini, atende asitende, ameshaijalia kikadari, sio kisharia. Kisharia Allah anataka watu wote wawe waumini, lakini kimapitisho yake na kikadari zake wako watakaoamini na wako wasioamini. Allah amemtaka kisharia Abu Jahali awe Muislamu. Kisharia amemtaka Abu Jahali awe Muislamu, kadhalika Abu Lahabi, kadhalika Abu Talibi. Kawataka hawa kisharia wawe Waislamu wamwabudu yeye. Ya ibadi fattakun, enyi waja wangu niabuduni. Lakini amemtaka kikadari afe kafiri, ndio maana kafa kafiri Abu Lahab, kikadari na kimapitisho yake. Kwa iradatullah kuna iradatun shar'iyya na kuna iradatun qadariyya. Irada matakwa yake ya kisharia, na matakwa yake anapolitaka jambo kisharia analipenda hilo, anapolitaka lake kikadari laweza likawa katika anayoyapenda na laweza likawa katika asiyoyapenda. Iradatullahi tanqasimu ila qismain, matakwa na matashi ya Allah yanagawika katika magawanyo makuu mawili. Iradatun shar'iyya, ametaka watu wawe Waislamu, ametaka kisharia. Tufahamiana vizuri? Lile ambalo amelitaka kisharia laweza liwe, laweza lisiwe. Alilolitaka kisharia laweza liwe, laweza lisiwe. Alilolitaka kimatashi, kikadari, lazima liwe, haijalishi hilo limekuwa analipenda au limekuwa halipendi. Ndio maana tunasema kataka ukafiri wa Abu Lahabi, kafa kafiri Abu Lahab. Angelimtaka afe Muislamu, angekufa Muislamu. Tunaelewana vizuri hapa? Haya masomo marejeo yake ni masomo ya aqida, kujua iradatullah, matakwa yake Allah yamegawika magawanyo mangapi na mifano yake iliyokuwa hai. Marejeo yake ni vitabu vya aqida. Faman shaa dhakara, atakayetaka akumbuke, atakayetaka awaidhike kwa mawaidha haya na awaidhike, kwa maana na asiyetaka asifanye hivyo. Tukasema hapa kwamba Allah akamjalia mwanadamu ana khiari katika hili, aamini au akufuru. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka kuamini na amini, anayetaka kukufuru akufuru. Kamjalia Allah mwanadamu kuwa ana khiari kikadari, kwa kuwa kikadari si lazima liwe hilo alilolijalia kikadari analipenda. Laweza akawa analipenda akawa halipendi. Allah ameumba maasi na ameumba taa. Anapenda nini katika hivi viwili? Taa. Anachukia nini katika hivi viwili? Maasi. Wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, sio juu yake imesemaje? Hababa ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Yote haya toka kwake, lakini yako anayoyapenda, yako ambayo kwamba hayapendi. Asiyoyapenda hapendi kufuru. Nani kaiumba kufuru? Allah. Sababu sisi na matendo yetu sote tumeumbwa na Allah. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi na yote mnayoyatenda. Kwa maana halitokei jambo liwe la kheri liwe la shari alafu likawa liko kinyume na vile alivyokadiria Allah, haitokei na wala haiwi. Na kukubali hilo ni kuthibitisha kwamba yuko Mola mwingine anayekadiria mambo na kuyaendesha, na hiyo ni shirk, ni kuthibitisha waungu wawili. Dhahiri. Faman shaa dhakara, bas atakayetaka dhakara, atakumbuka, atawaidhika na mawaidha haya, na asiyetaka asiwaidhike, ndio maana yake. Na wako waliosema faman shaa, ay faman shaa Allah, yule atakayetakiwa na Allah, dhakara ay alhama, Allah atampa ilham, dhakaraha atampa ilham. Faman shaa Allah, basi yule atakayetakiwa na Allah, alhama, Allah atampa ilhamu, wafahamahu alquran, na atampa fahamu ya kuifahamu Quran mpaka akumbuke na awaidhike. Hayo pia yamesemwa na baadhi ya wafasiri, lakini zuri ni lile la kwanza, Kwamba atakayetaka kuwaidhika na hii Qur'an atawaidhika. Kisha akataja Allah subhanahu wa ta'ala sehemu ambayo hupatikana huu ukumbusho. Akataja baada ya kutuambia kwamba hii Qur'ani au hizi aya ni tadhkira, kwa maana ni mauidha na ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, atakayetaka kuukumbuka atakumbuka ukumbusho huu, atakayetaka kuwaidhika atawaidhika nao waadhi huu. Akatubainishia huu waadhi na huu ukumbusho uko wapi, ndo akasema katika aya inayofuata, fi suhufin mukarrama. Anasema al-Imam Sa'di, thumma dhakara mahalla hadhihi tadhkira, kisha akataja Allah mahala ambapo hupatikana ukumbusho huu. Wa'azzamaha, na akautukuza huu ukumbusho. Wa rafa'a qadraha, na akauinua ukumbusho huu katika daraja lake. Uko wapi ukumbusho huu? Akatubainishia, akasema katika aya 13, fi suhufin mukarrama, ukumbusho huo upo katika sahifa. Fi suhufin mukarrama, katika sahifa upo huu ukumbusho katika sahifa. Fi suhufin mukarrama, katika sahifa zilizotukuzwa zenye hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mukarrama maana yake musharrafa, ay musharrafa, mukarrama musharrafa inda Allah, ni sahifa mukarrama zilizotukuzwa zilizopewa sharaf na hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lima fiha min alilmi walhikma, kwa sababu sahifa hizo ndani yake kuna elimu, ndani yake kuna hekima. Waliannaha nazila min al-lawhi al-mahfuz, na kwa kuwa hizo sahifa na yaliyomo humo ndani vimetoka hivyo katika ubao uliohifadhiwa huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea kutaja sifa za hizo sahifa. Marfu'atin mutahhara, endelea kuzisifu subhanahu wa ta'ala sahifa zilizobeba tadhkira. Fi suhufin mukarrama marfu'atin, zilizoinuliwa daraja. Marfu'atin ay marfu'ati alqadri warutba, marfu'atin zilizoinuliwa hadhi, zilizoinuliwa kihadhi, yani ziko juu hizo sahifa. Marfu'atin mutahhara, zilizoinuliwa hadhi. Mutahhara, zilizotaharishwa, ziko tahara, zimetaharishwa min ad-danas, kutokamana na uchafu. Zimetaharisha hizo sahifa kutokamana na aziyadati wan nuqsan, kuzidishwa au kupunguzwa. Zimetaharishwa kutokamana na uchafu wa kuzidishwa na uchafu wa kupunguzwa. Kupunguza andiko ni uchafu, kuongeza andiko ni uchafu, na uchafu huu umefanywa na Mayahudi na Manasara katika vitabu vyao. Ama Quran mutahhara, imetaharishwa. Akasema Imam Saadi, mutahhara ay min al-afat, zimetaharishwa ni takasifu, zimetakatishwa min al-afati, kutokamana na maafa, maafa mbalimbali. Miongoni mwa hayo maafa, wa an tanalaha aidi shayatin, na kwamba zimetaharishwa kadhalika zisifikiwe na mikono ya mashetani. Mikono ya mashetani haitofika kwenye sahifa. Mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu hawataweza kuichafua hii Qur'an kama vilivyochafuliwa vitabu vingine na kina Paulo. Qur'an haitakuwa hivyo. Tangu imeshuka mpaka hii leo iko vile vile. Tangu ilivyoshuka miaka 1442 mpaka leo, alhamdulillah. Nini ni ahadi ya Allah kwamba ataichunga na ataihifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio ambao tumeiteremsha dhikri na sisi ndio ambao tutaihifadhi dhikr, dhikri ya Qur'ani na dhikri ya Sunna. Sasa miongoni mwa maafa ambayo sahifa hizi zimewekwa mbali na maafa hayo, miongoni mwake ni kuguswa na mikono ya kishetani.
Kisha akasema subhanahu wa ta'ala katika aya 15 akitaja kwamba imenakiliwa kutoka wapi au ipo katika mikono ya kina nani hii Qur'ani, akasema biaidi safara, biaidi safara, ipo mikononi mwa mabalozi. Safara, mabalozi. Na hapa si mabalozi wa nchi kwamba huu balozi wa Tanzania nchi fulani. Wa humul malaika, nao ni malaika, alladhina humus sufara, ambao ni mabalozi baina Allahi wa baina ibadi, waliopo baina ya Allah na waja wake. Kwa nini malaika wameitwa safara? Wakataja baadhi ya ahli ilm kwamba wameitwa safara kilugha kwa kuwa wao ni waandishi, kataba, waandishi. Maakhudhatun min as-safar au min as-sifri, neno safara limetoholewa, safara biaidi safara, neno safara, jina hili la safara limetoholewa kutokamana na neno as-safar au as-sifr. As-sifr ni kitabu, sifr kama falil himari yahmilu asfara, asfara wingi wa neno sifr, mithili ya punda waliobeba vitabu wasiojua ndani ya vitabu hivyo kuna nini, asfara. Kwa hiyo safara wameitwa malaika kwa jina hili safara kutokamana na ile hali ya uandishi. Na wako waliosema as-safara maana yake ni alwusata, viunganishi baina ya Allah na baina ya viumbe wake, kama vile anavyoitwa balozi. Balozi kwa lugha ya Kiarabu anaitwa safir, safir, wakiwa wengi sufara, mabalozi ni viunganishi baina ya nchi waliopo na nchi yao. Na kilugha alikuwa kiunganishi baina, anayekuwa ni mkati na kiunganishi baina ya huyu na huyu huitwa safir kilugha, kama ilivyokuja hadith ya Abu Rafi' radhiyallahu anhu aliposema tazawwaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Maimunata wa huwa halal. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Maimuna, alimuoa kule Makkah, wa huwa halal, ilhali ameshatahallal, hayupo kwenye ihramu. Wabana biha wa huwa halal, na akaingia rasmi chumbani kwa mkewe ilhali hayuko halali, yani hayupo kwenye ihramu. Wamatat bisarafin, na amefariki Maimuna mama huyu radhiallahu anha katika sehemu iitwayo Saraf baina ya Maka na Madina. Mahalu shahidi katika hii hadith anasema wa kuntu safiru bainahuma, mimi nilikuwa ni safiri baina ya bwana mtume na Maimuna. Mpeleka maneno, chukua maneno ya mtume anapeleka kwa Maimuna, anachukua majibu ya Maimuna anampelekea bwana mtume mpaka wakaoana. Safir yani kiunganishi, mkati na kati. Wa kuntu safiru bainahuma, nilikuwa ni safiri, ni balozi mimi, mjumbe baina ya wawili hao, mtume na Maimuna alayhi salatu wassalam wa radhiyallahu anha. Na malaika wameitwa safara kwa hili kwamba wao ni viunganishi baina ya Allah na viumbe wake. Ndio maana kuna malaika wanatumwa kwa kazi tofauti. Kuna malaika wanakuja wakati wa asr msikitini, wanawapokea wenzi wao, wakiingia muda huo wanakuja kutoka alfajiri, salatu alfajr, wanakuja wengine muda huo wanawapokea walioingia muda huo. Wakirudi kwa Allah, Allah anawauliza kaifa taraktum ibadi, mmewaachaje huko waja wangu? Na Allah anajua zaidi. Wanasema wale malaika atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun, tumewaendea tumekuta wanasali na tumewaacha wakiwa wanasali, kwa wamepokezana malaika. Al-asr wanaingia hawa wanatoka hawa kipindi watu wanasali, alfajiri wanaingia hawa wanatoka hawa kipindi watu wanasali. Tumewaendea wakiwa wanasali, tumewaacha wakiwa wanasali. Ndio maana mtu hatakikani apitwe na alfajiri na al-asr. Ikaja hadithi kwamba man fatatahu salatu al-asr habita amalu au fakannama qad wutira ahluhu wa maluhu, atakayepitwa na salatu al-asr ni sawa na mtu ambaye wametekwa watu wake na zimeporwa mali zake, akawa yuko peke yake. Wutira fasara witra, akageuka kuwa yuko witri, yuko peke yake, hana mali wala hana watu.
Viunganishi. Allah anawauliza, mmewaachaje? Mmewaachaje? Kaifa taraktum ibadi, tumewaacha, tumewaendea wakiwa wanasali, tumewaacha wakiwa wanasali. Hawa ni mabalozi, viunganishi. Allah anawatuma mambo kwa ajili yetu sisi. Anapokufa mtu mwema, basi kuna malaika wanasema kupitia midomo yetu mema ya yule mtu, alafu malaika wengine wanachukua yale maneno wanayapeleka kwa Allah, maneno mema kwamba mja wako amemzungumzia vyema waja wako, mja wako kazungumzwa vyema na malaika, wanapeleka habari. Nyinyi ni mashahidi wa Allah. Kuna riwaya kwamba watu wanamzungumza maiti kwa wema, washazika. Marehemu bwana hakutumwa kuzungumza vibaya vizuri, hakutumwa, lamtoka tu neno, tumeondokewa na mtu jamani, marehemu mzee fulani, mzee Abdullah, Allah amsamehe, amrehemu kwa aliko. Alikuwa ni mtu mwema sana yule mzee, alikuwa ni mtu wa watu, hana majivuno, ni mtu ambaye mwepesi kufikika, hakuwa na shida, hakuwa na kadha. Ushuhuda uliochukuliwa. Baadhi waliposikia kwamba kuna habari kama hizi, maneno mema kwa aliyekufa huchukuliwa na huwa na tija kwa marehemu, wakaanzisha bid'a fulani kwamba watu baada ya kuzika, mmoja anasimama mbele ya makaburini pale, anawauliza watu, mwasemaje juu ya marehemu huyu? Alafu watu kila mmoja asema, alikuwa mtu wa ibada huyu, na yule alikuwa mtu wa saumu. Lengo kwamba eti wapite wale malaika wasikie yale maneno, hiyo ni faida kwa marehemu ndugu yao. Ni maneno yanamtoka mtu pasina kudhamiria kusema. Neno limemtoka, limenyakuliwa na malaika. Kwa hiyo malaika hawa ni wusata, sufara, viunganishi baina ya Allah na viumbe wake katika kupeleka habari, kutoa taarifa. Sio viunganishi kwamba ukitaka dua yako kwanza umuombe Jibril, Jibril aichukue hiyo dua aipeleke kwa Allah. Kwenye ibada Allah hana kiunganishi. Moja kwa moja mwabudu Mola wako. Dhahir, ukitoa tu kutawassal. Kutawassal ni jambo jingine. Naomba kupitia kwenye tawassul za kisharia. Ewe Allah, kwa saumu yangu ya Ramadhani niliyofunga, kwa kisimamo changu cha usiku nilichosimama, na kuomba ya Rabbal Alamin, hii yafaa. Na hii ni tawassul, sio kwamba waabudu amali yako, watawassal kupitia amali yako njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema subhanahu wa ta'ala, marfu'atin, imeinuliwa daraja na hadhi na rutba, mutahhara, imetakashwa, imetaharishwa, imetakatishwa kutokamana na maafa. Nini hiyo Qur'an ambayo ipo katika sahifa, fi suhufin mukarrama. Na aya hizi wanazitumia baadhi ya ahli ilmi katika kushurutisha anayetaka kusoma Qur'an awe na udhu. Wakastadili baadhi ya ahli ilmi na hizi aya, fi suhufin mukarrama, Qur'an ni suhuf mukarrama, ay musharrafa, ni sahifa hizi zimepewa tashrif na sharaf kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ilmu iliyomo ndani yake na hekima. Marfu'atin ay marfu'ati alqadri warutba, imeinuliwa hadhi. Mutahhara, imetaharishwa, yani zimetaharishwa. Biaidi safara, ziko mikononi mwa malaika ambao ni mabalozi, viunganishi baina ya Allah na waja wake. Kiramin barara, kiramin watukufu, kiramin watukufu, kwa maana kathiri alkhairi, waliojaa khairi. Malaika wamejaa khairi, hawana shari. Kiramin, waliojaa khairi, watukufu waliojaa khairi na baraka. Barara, wingi wa neno barrun, barrun moja, wengi barara. Kiramin barara, watukufu waliojaa khairi na baraka. Barara, wema, waliojaa fadhila na ihsani. Kiramin Watukufu, waliojaa kheri na baraka, barara, waliojaa wema, waliojaa fadhila na ihsani. Sasa ikiwa Qur'ani imepewa wasfu huu, wakasema baadhi ya ilm, asishike mtu akiwa hana udhu. Kwa nini? Kwa sababu ni suhuf mukarrama. Kwa nini? Kwa sababu marfu'atin mutahhara, tena biaidi safara. Wakoje hao? Kiramin barara. Vipi wewe ambaye hii Qur'ani ni yako wewe, imeletwa kwa ajili yako wewe mwanadamu, kwa nini usiheshimu? Baadhi wakasema hivyo katika ilmu kupitia hizi al-ayat, kuwajibisha kwamba asichukue Qur'ani mtu kama hana tahara. Lakini hapa hakuna dalili kwamba tumewajibishwa lazima tuwe tahara kushika Qur'an. Allah anaizungumzia Qur'an, sifa zake. Dalili ya wazi kwamba hapa aswa itakiwa hivi, hakuna dalili hiyo. Ndio maana pia zikawa zimepatikana kauli mbili za ahlul ilm, baina ya waliowajibisha na wengine katika waliowajibisha tahara katika kuibeba Qur'ani na kuikamata, wakatumia aya ambayo wameiweka mahala pasipokuwa kwake, la yamassuhu illa almutahharun. Hata baadhi ya misahafu katika ganda lake la juu kumeandikwa hiyo aya, haishiki hii ila waliotaharika, au haishikwi ila na waliotaharika. Hii aya haikusudii masala ya kuwa tahara katika kushika Qur'an, bali aya inazungumzia al-lawhul mahfuz, haizungumzii Qur'ani, yazungumzia al-lawhul mahfuz, ubao uliohifadhiwa, ulioandikiwa juu yake kadari za kila kitu, yote yanayotendeka ulimwenguni mpaka kiyama. Huo ubao huo hauguswi ila na waliotaharika, tena waliotaharishwa ambao ni malaika. Kwa hiyo haizungumziwi hii Qur'ani wala hawazungumzi watu, wazungumziwa ubao wa al-lawhul mahfuz na wanazungumziwa malaika, kwa kuwa malaika ndio al-mutahharuna, waliotaharishwa. Wanadamu wanajitaharisha, malaika wametaharishwa, vitu viwili tofauti. Wewe wajitaharisha, wewe unaitwa mutatahiru, mwenye kujitaharisha. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah anawapenda wenye kujitaharisha. Mwanadamu anajitaharisha, malaika ametaharishwa. La yamassuhu illa almutahharun, hawa ni malaika. Na kinachozungumziwa ni al-lawhul mahfuz. Na dhamiri ukisoma kwenye ile sura utaona fi kitabin maknunin, fi kitabin maknunin. Kitabu maknuni ni lawhul mahfudhi. Innahu laqur'anun karim, sawa. Fi kitabin maknunin, hiyo ni Qur'ani tukufu, ipo kwenye kitabu maknun. Kitabu maknun ay fi kitabin maknun, ipo kwenye lawhil mahfudhi. Qur'ani, Taurati, Zaburi zote ziko kwenye lawhil mahfudh. La yamassuhu, haigusu hiyo lawhil mahfudhi ambayo ndio kitabu maknun, illa almutahharun, isipokuwa na malaika waliotaharishwa. Kwa hiyo ambaye hajachukua udhu si haramu kushika Qur'ani akasoma, japo tu kwamba yapendeza awe ana tahara, lakini hana tahara, haramu kushika. Ukisema haramu utaambiwa leta dalili ya kuharamisha. Ukileta hii aya utaambiwa hiyo aya haizungumzii hii Qur'an, inazungumzia al-lawhul mahfuz, na hiyo aya haiwazungumzii watu, inawazungumzia malaika. Leta dalili ya kuharamisha. Utaleta hadith la yamassu al-haid wala an-nufasa shay'an min al-Qur'an wala al-junub, mwenye hedhi, mwenye janaba, mwenye nifas asishike chochote katika Qur'an. Utaambiwa hiyo hadithu dhaif, haikusihi, haifanywi kazi. Na wale wanaokuambia yafaa kushika hata kama huko tahara watakupa dalili kwa Mama Aisha radhiallahu anha katika hadithi sahihi, alipoingia katika mzunguko wake wa mwezi akiwa katika ibada ya haji, likamhuzunisha hilo, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia if'ali ma yaf'alu alhaj, fanya yote Aisha yanayofanywa na wenye kuhiji, fanya yote yanayofanywa na mahujaji, isipokuwa tu usitufu na ukazunguka Kaaba, lakini yote yanayofanywa na mahujaji yafanye, usizunguke tu kwenye al-Kaaba. Na miongoni mwa wanayoyafanya mahujaji wanasoma Qur'an zaidi.
Mahali shahid tunasema hizi aya fi suhufi mukarrama wametumia baadhi ya wanawazuoni katika kuwashurutisha watu wanapotaka kusoma Qur'an wawe na udhu na tahara. Lakini dalili juu ya kushurutisha huko waliotegemea, kwanza hapa hakuna dalili ya wazi, lakini ile aya sio pia dalili na ile hadithi pia haikusihi. Kwa hiyo itabaki tu yapendeza mtu ikiwa Qur'ani imesifiwa kwa sifa hizi, yapendeza mtu awe na udhu. Dhahiri eh? Tayib, tutoshekeni na hapo. Aya hii kutila al-insanu ma akfara tutakuja kuanza nayo katika darasa letu la kesho biidhnillah al-karim. Walhamdulillahi rabbil alamin.